Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako.
Bwana Walidi.
Naam.
Abdallah Ismail, na kuozesha mwanangu Chozi Juma Kumtanda.
Rebeka, nimekubali kumwoa Chozi Juma Kumtanda.
Bwana Waridi.
Naam.
Abdallah Ismail, na kuozesha mwanangu Chozi Juma Kumtanda.
Rebeka, nimekubali kumwoa Chozi Juma Kumtanda.
Bwana Waridi.
Naam.
Abdallah Ismail, na kuozesha binti yangu Chozi Juma Kumtanda.
Rebeka, nimekubali kumwoa Chozi Juma Kumtanda.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako.
Bwana
Ya la salamu alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya habibi, naam.
Bwana Kali.
Kumbe hawajakosea Waswahili, mguu wa kwenda mtume kauombea.
Wewe mkulima. Katika wakulima wewe ni mkulima. Kaa chini kwanza bwana.
Shika bwana wewe. Ngoja kwanza. Bwana wewe, unajua mimi sijaoa, sina mke. Na light ningelijua ningesema labda ningetanguliza mwanamke wa kunipikia au mke tuseme kwa mfano. Lakini vyote hivyo sina. Nafikiri pia hata ningekuwa navyo chakula cha huyo mpishi huyo mwanamke huyo kisingekuwa kitamu. Bwana we, niseme tu ukweli bwana. Sio umsifie mtu baada ya kuwa kaondoka kenda yaumul haki uko kafa ndio useme huyo alikuwa anajua mambo yake yapo mushbasha. Bwana, nikitakula bila shaka aliyepika ni bibie mke wako, shemeji yangu Cheka.
Naam mzee wangu.
Asante sana kijana wangu. Nashukuru jambo letu limeenda kama lilivyopangwa. Unajua Waswahili wanasema basi japo kapata soda.
Mashallah, mashallah. Hatimaye nimepata hata mchango wa msikitini mzee wangu. Na kingine mimi nikushukuru mzee, kwa sababu ni sawa umeniondolea mkosi. Vijana wenzangu wote wameshaoa. Nimebaki peke yangu tu.
Tuna masiara wewe.
Nashukuru sana mzee wangu. Haya.
Omari mwanangu.
Mama.
Vipi, mbona uko hivi leo?
Niko sawa mama.
Uko sawa? Sio ninavyokujua mtoto wangu wewe, maana ukija hapa unakuwaga na mashamsham. Nashangaa leo Omari umekuja mnyonge. Sio kawaida yako. Kwani una shida gani leo?
Niko salama mama.
Kweli?
Kizunguko tu nimechoka.
Haya, kama uko salama, lakini ninavyojua mimi wewe una shida na una tatizo.
Hapana mama. Inatokea tu mtu anachoka.
Basi sawa, mimi naendelea na kazi zangu.
Haya.
Haya, karibuni. Wacha. Haya mama. Wacha. Karibuni sana. Kazi mlioifanya mmeifanya vizuri sana. Tena mmeifanya kwa vile ambavyo ninavyotaka mimi. Maana huyo mwanaume huko alipo, moyo wake unatatalika, moyo umelipuka. Muda wowote na wakati wowote atawapigia simu. Kama hajapiga leo, basi hata kesho atapiga simu. Nini hiyo?
Ananipigia simu.
Nani anayekupigia?
Yeye huyo mwanaume.
Umeona mama? Oh. Haya. Unakwenda wapi? Ongela hapo hapo mna kuondoka. Tena weka hiyo nini mnaita?
Sauti. Sawa. Halo.
Sadakta kabisa. Lakini sasa nikwambie kitu kimoja. Walimwengu sisi jinsi tulivyo. Yaani kitu ukiwa nacho.
Unaona sasa? Yaani lazima ujue, na mimi najua, unajua kama mwanamke anajua kupika. Na Mungu kampa uzuri na mikono yenye baraka. Akigusa kitu kinakuwa kizuri, chochote hata kama kiwa kichungu kinakuwa kizuri. Na yeye Mwenyezi Mungu kamfanya kuwa tanda mzuri. Yaani hata mimi nilitamani ningebarikiwa hivyo, angekuwa mke wangu. Yaani nyie. Yaani nyie.
Utakuwa umelewa wewe.
Unafikiri? Sitani. Sitani kwa sababu tunajuana. Mimi nasema ukweli.
Kwa sababu gani nikwambie? Mimi hapo unaponiona hapa, hicho chakula sitamani hata kula. Yaani sitamani hata kidogo. Na hata hivi tu ninavyoishi naye hapa nyumbani.
Ngoja, kwa nini utamani kula?
Yaani naona kabisa, yaani naona mpaka jasho lake linaninukia vibaya. Yaani sitamani.
Na kwamba ananuka.
Labda ananinukia vibaya. Yaani kwa tunavyoishi hapa nyumbani. Najisikia vibaya.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa najikuta naishi katika jela ambayo siipendi. Ndio maana nikakwambia hivi, inawezekana labda ubinadamu jinsi tulivyo, kwamba mtu akiwa na kitu hakioni thamani yake, na kikiondoka huenda akakitamani. Lakini hapana, kwangu mimi sio hivyo.
Unanitega bana.
Mama,
Oh.
mimi natoka mara moja nenda barabarani.
Haya. Mimi naendelea na kazi zangu.
Chozi. Mambo.
Poa.
Naomba unisamehe sana. Nisamehe sana kwa kilichotokea. Pia naomba uniombee msamaha kwa mama. Mwambie anisamehe. Kingine, Chozi, mimi niko tayari kukuoa. Lakini naomba zingatia kitu kimoja tu. Hii ndoa nataka iwe ya siri. Hakikisha kakako Kitale hafahamu juu ya hili. Kwa sababu najua akijua tu itakuja kuwa mambo mengine.
Sawa, nimekuelewa.
Aya, nakupenda.
Nakupenda pia.
Aya, asante.
Wacha. Ah. Mama, umemsikia huyo mwanamume mwenyewe alivyosema?
Nimemsikia mzee mwenye mkuu.
Ametakaje hiyo ndoa?
Ifungwe.
Ifungwe kwa nini?
Iwe asili.
Kwa siri, si ndio?
Ndio, ndio.
Na wewe unatakiwa uwe na nini?
Na siri.
Na mtoto pia unataka uwe na nini?
Natakiwa niwe na siri.
Kwa maana wote nyinyi mnatakiwa muwe na siri.
Na ametaka huyo kaka wake huyu asiwepo, si ndio? Wewe unavyodhani hiyo ni akili yake? Hiyo misimu ya bibi na babu ndio imefanya kazi. Mnadawa vizuri.
Sawa.
Mwenyewe tu anadalilika. Mwenyewe tu. Moyo umefanya pau. Waacha. Mnadawa vizuri.
Sawa.
Sasa hiyo ndoa kama mwenyewe ametaka iwe siri, sasa mnatakiwa muihamishe, isiwe tena nyumbani kwako.
Sawa, sawa mzee mwenye mkuu, sawa.
Umenielewa?
Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale naona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale naona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu,
ule pale naona.
Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale naona.
Muache bwana wewe. Sikiza nikwambie kitu. Sisi especially binadamu, kwa sababu Mungu atupa akili. Kuna baadhi ya vitu tunafanyaga tunajikosea sisi wenyewe nafsi zetu.
Nafikiria kufanya hivyo, lakini kuna kitu kidogo kinachonisumbua.
Huko ndio kubahatisha kwenyewe. Ishakuwa roho inasema mwache. Unamsikia mpaka harufu mbaya. Yaani unakaribia kutapika, ashakumsema tu mimi nakula, lakini mwache.
Unajua changamoto ni nini? Huyu mwanamke mimi alinitafutia mama yangu. Mama yangu mzazi. Sasa na yeye ndio vile ametangulia mbele yake. Sasa najifikiria nawezaje kumwacha, lakini mimi pia napenda hilo hilo hivyo hivyo kama unavyosema wewe, ni kumpa talaka yake, lakini bado nafikiria fikiria hivi.
Unasema? Unampa talaka?
Natamani sana ingekuwa hivyo.
Pamoja na chakula hiki kitamu anachokipika.
Wewe sio bure. Nikwambie sasa. Wewe si upo. Si upo kwenye umri.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Babu, mimi nimerudi tena. Naona ile shati ulionipa nilale na mama, naona nashindwa. Nashindwa mzee wangu. Naomba unisaidie, nashindwa.
Kwa nini umeshindwa? Unakumbuka umekula kiapo kwenye kibuyu cha majini?
Ni kweli babu, lakini naomba nibadilishie sharti jingine na kuahidi nitaweza.
Wacha. Baba, koro kutanta mantetele. Kwa hiyo uko tayari kufanya sharti lingine?
Naomba unisaidie kwenye hilo mzee wangu.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Haya, naomba unifuate.
Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale nauona.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako?
Habari, ukiwa na line ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 tu, na GB hizo zinadumu kwa muda wa miezi 8.
Yes, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Ukitaka kumpata Chris Bando, mpigie kwa namba 0717048048.
Au 0785 73 63 61.
Namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu, na endapo ukitaka kulipia bando lenyewe unaweza kutumia lipa namba na ukahakikisha majina yanatokea Christopher Luoga.
Ukishamaliza forward message ya muamala wako katika namba mojawapo ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu.
Chris Bando,
Bei Kitonga.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako.
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri yako, kila mtu asiri yako.